Sasa mshikaji mwenyewe E-Music ndio huyu hapa ambaye ametengeneza dude la taifa sasa hivi, dude la wananchi, of course wana big nalo. Oya, niambie mzee.
Kama mambo.
Hongera sana kwa kazi.
Asante sana.
Sir J ni kijana wako, umekutana naye sasa hivi mna muda gani tangu meet mwanze kufanya kazi?
Tumekutana naye 2017.
17. Long time.
Muda mrefu kidogo.
Okay, na 2017 mlikuwa mkifanya kazi as music tu peke yake au imekuwaje?
Ya, ni mziki, tumekutana kwa ajili ya mziki. Tukawa tunafanya mziki kwa sababu hata ukiingia kwenye YouTube channel yake kuna kazi kabla ya hii Ndohuyohuyo, kuna kazi ambazo alishafanya kutoka miaka hiyo mpaka saizi.
Okay.
Yeah.
Kwa nao imeonekana kama jamaa amejitafuta sehemu ya kutokea, ameona kujitokea kwa kutokea ndo hapa. Kwenye hilo labda ushiriki wako ulikuwaje kwenye kumshauri na vitu kama hivyo?
Ukichukulia ile swala la Yanga, kwa mfano ile swala la Yanga, ameanza kulifanya kitambo, huwa ana shoot clip, ana posti. Lakini kwenye swala la kwamba hii imeenda, ni wakati wake, naona na ulikuwa umefika hii nyimbo kwamba inatakiwa iende. Kama sio wakati wa nyimbo, wakati wa kijana basi ulishafika, inatakiwa aende, ila njia ya kuendea ndo hiyo.
Okay.
Yeah. Ila ni vitu ambavyo amevifanya muda mrefu Yanga, kafanya sana klipu za Yanga. Hii ndo imekuja kuleta matokeo.
Na utaratibu wa kufanya naye kazi wewe kwako wewe uko vipi? Umekuwa ni mtu ambaye ukimsupport tu au ni vipi?
Yeah, ni mtu ambaye yuko chini yangu.
Okay.
Yeah.
Upo chini kumsupport, yani kwamba hakuna yale maandishi nini kwamba baadaye mkaja mkabanana.
Nipo kumsupport. Si hatuja nini, hatupo kwenye hiyo sekta kwa sasa, ila ni muda sasa unaenda kwa kuwa hivyo.
Goma kwa sababu limeenda, watu wana macho sasa hivi kitaani huko, kijana yule unafanya, mwisho wa siku so unajua tena wanamvuta, hebu njoo kae hapa dogo tufanye kazi, achana na pale. Hii inakuwaje? Wasanii wengi maproducer wao ambao wameaso nao, wametoka nao sehemu fulani, wakishafika level fulani hivi kuna misunderstanding waga zinatokea. Kwenye hilo wewe unaliongeleaje?
Katika kichwa changu mimi sijaweka sana swala la kuja kuwa na misunderstanding na Sajei. Hata kama itatokea hiyo inakuwa ni kwa namna yoyote, hata mkiandikishana mikataba mnaweza mkawa na misunderstanding na mkavunja vile vile.
Okay.
Kwa hiyo yani ni nyie mnaishije na mmejiweka vipi kuendesha hicho kitu mnachokifanya.
Okay.
Yeah. Si unaona kuna makundi hapo hayavunjiki, yanafanya kazi, ila hujui wana mkataba au hawana, yapo hayo.
Now,
Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kufanya kazi, ndio maana toka mwaka huo mpaka sasa hizi tunafanya kazi, hatujawahi kuwa na changamoto ya kuwa na misunderstanding kati yetu. Kwa hiyo tunamuomba Mungu tuendelee kuishi vizuri hivyo, aendelee kutufikisha kwenye njia zile ambazo anataka tufike.
okay brother, wewe ni msanii hapa.
Yeah, mimi ni msanii wa hapa.
Okay, unafanya muziki wa aina
Mimi nafanya Bongo Flava, Afropop, yeah.
Afro pop.
Yeah, ni msanii wa hapa High Grade Music. Yeah.
Okay, mchango wako kwenye muziki wa jamaa Sir J tunaona sasa hivi anafanya poa sana. Mchango wako uko vipi?
Mchango, unajua sisi kama wasanii tuna muda tunakaa, tunajadiliana na kabla hata nyimbo haijatoka tunashauriana kitu gani kiongeze, kitu gani tutoe. As long as Sajei ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Hajaanza kufanya leo clip za Yanga, ni muda mrefu anafanya clip za Yanga, anafanya nini. Kwa hiyo hata uandishi anavyoandika ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Kwa kikubwa sisi tunachoshauriana ni namna gani key melodies kaeje, tubadilishe vina hivyo tu, lakini vitu vingine tunamwachia mtu mwenyewe anataka kudeliver nini ambacho anakifikisha. Kwa hiyo sisi tunashauriana tu baadaye nyimbo ikitaka kutoka kama sasa hivi muda sio mrefu nilikuwa nafanya nyimbo yangu pia alikuwepo bwana, hiki kwani tusikitoe kitu kiweke, tunashauriana. Yes bro.
Amezungumzia swala la kufanya nyimbo ambayo iko ndani ya muda, yani current muda kama huo. Tutegemee labda na wewe, najua hapa ni nyumba ya vipaji, tutegemee soon tu. Kwanza unashabikia klabu gani? Tuanzie hapo.
Mimi bwana Simba. Ila tu napenda mziki mzuri, damu yangu mimi ni Simba, au sio? Lakini napenda mziki mzuri, napenda kitu kizuri, ndio maana nyimbo ya Sajei nasikiza muda wote nayo, nasikiza nyumbani, umeelewa? Kwa hiyo nategemea tu kuna vingi ambavyo tunategemea tufanye na studio tumehamishia Sinza muda sio mrefu, kiongozi kahamishia Sinza hii music, kwa maana ya kwamba tunategemea hapa kwa sababu tupo karibu sana mjini, tunafanya vitu vingi sana. Yeah.
Okay.
Yes.
Jamua jamaa useme mna tutengeneze na sisi ya Simba.
Nafikiria tunaweza tukafanya hivyo, tutaangalia kama music mwenyewe utaniruhusu bana tukafanya kitu cha Simba.
Simba. Mimi ni Simba.
Pia uzuri music pia Simba. Yeah. So nategemea tunaweza tukafanya kitu kingine pia cha Simba, ikawa vizuri pia. Yeah.
Ukija kwenye wakati wa kufanya biashara, usiwe wewe timu gani, wewe timu gani.
Okay.
Yeah. Kama unaangalia timu basi fanya manufaa ya timu, kama unaangalia biashara fanya ili ufanye biashara.
Okay.
Yeah, ndio wao kuta Sajei ni Yanga, mimi ni Simba, ila tumetoa kitu kama hicho kinachosikika.
Okay.
Ila nikileta ule uyanga, sasa nikasema Yanga mimi niwatengenezee biti nzuri, Yanga wapite kwenye biti yangu, sio kweli.
Sajay.
Mimi mbona nina watu wa Simba wanafanya vizuri. Lakini tukija kwenye swala kwamba tunafanya biashara, tunapeleka kitu kwa watu wanaenda kupokea, tufanye. Tusiangalie mimi ni timu gani, mimi timu gani. Yeah.
Sajay yeye clip zake nyingi huwa ana target katika dakika moja. Amefanya clip ikaenda. Kitu gani ambacho ulikiona kwenye ngoma hii ya ndio huyo huyo mpaka ikapelekea umpigie simu? Oya dogo, hebu rudi, hebu tupige ile goma. Naona kabisa linaenda.
Unajua ngoma zinakuwaga hivi. Unaweza ukaposti kitu hujui kitakuwaje. Ndo kama yeye huwa nimekwambia ameposti nyingi za Yanga, lakini hazijawahi leta matokeo haya. Kwa hiyo ilipofika ameposti, matokeo yameonekana. Nilipigiwa simu. Mimi nilipigiwa simu. Kuna mtu akawa anahitaji hiyo nyimbo kiujumla. Lakini kwa wakati ule ilikuwa ni clip ambayo ni acapella. Aliimba akiwa acapella kwenye beat tu, bado hatujaingia studio. Kwa hiyo nilivyoingia nikaona hiki kitu hakijawahi kuwa kawaida kwa Sajei ninayemfahamu toka namfahamu. Kwa hiyo huenda kikawa ni kitu kizuri. Nikampigia simu, alikuwa nje kidogo ya hapa. Akaweza kufika, tukarekodi, tulirekodi usiku. Nakumbuka tumemaliza kama saa 11 alfajiri hivi ndo tumemaliza. Na alivyomaliza ikabidi arudi tena kule kule alikokuwa nikumpigia simu. Akawa ananisubiri mimi sasa nimalize nyimbo tuachie, na siku ile ile ikaisha mida ya saa 11 jioni ikawa imeachiwa.
Production ilikuwaje? Ilianza beat au alikuja na lyrics zake?
Kwa kuwa tayari kitu kilishakuwepo, kipo tayari.
Kwenye beat hiyo hiyo? Au ilikuwa ni tofauti, ana freestyle tu?
Yes, aliimba acapella.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi sasa tupige beat hapa, turekodi na kufanya mixing na mastering.
Ikawa imeisha.
Ikawa imeisha.
Ana sasa hivi yupo chini yako na vitu kama hivyo hapa High Grade Music. Labda mpango wa video umekaaje? Maana ni goma ambalo watu wanahitaji sasa hivi pia waone kwenye mfumo wa video. Ngoma kama hizi unajua wewe mwenyewe unaelewa zilivyo. Klabu ya Yanga kuna wachezaji ambao wanawataja, swala la idea na vitu kama hivyo ya video inakaaje hapo?
Naweza nikasema tunajipanga, ila tutawafanyia kama surprise kwa kitu ambacho kitakuja. Hatuwezi tukasema kitakuja kiko vipi, ila tutawafanyia kama surprise, lakini anatakiwa ujue mazuri mengi yanakuja.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.